Mchezaji mmoja mmoja, quality yao ukilinganisha na baadhi ya wachezaji waliopo kwenye klabu ya Simba na Yanga, uwiano ukoje? Yaani kwa jicho lako la haraka haraka.
Bado Simba na Yanga wanaweza wakawa juu. Mfano mmoja tu, kuna mchezaji Yanga amekuwa reject, bwana Mukoko ameenda kule, huku kuna Bangala. Waambie Simba au Azam sasa hivi kati ya Bangala na Mukoko atamchukua nani? Usiwaambie Yanga, waulize Simba kati ya Mukoko na Bangala watamchukua nani?
Bangala.
Ah,
Nimewaibia.
alafu
Umeniweka kwenye
hata Azam.
Hiyo shoti niliipenda hiyo. Hii shoti niliipenda hii.
Alafu kitu kingine, mimi kinachoniponza bwana ni kama mpira wa Ulaya, kwa wakati mwingine tunafanya hivyo comparisons ya eras, yani zamani na sasa.
ndio. Yeah.
Sasa mimi kinachoniponza Mazembe ile ile na wafananisha hawa na wale wa zamani, ile Mazembe ambayo anaenda kiwango cha Deokanda pale sijakiona.
Mazembe yenyewe ya wanaume.
Deokanda katika ubora wake wanaenda klabu bingwa ya dunia 2010 pale. Sasa hivi Mazembe hakuna mwenye hicho kiwango. Kuna yule winga mmoja ambaye nasikia kumbe huwa anakuwa na injury, anaitwa nani?
Kizubi.
Kizubi of course, lakini ukiangalia Mazembe ile na Mazembe hii kwa kuwalinganisha tu, achana na habari ya wachezaji wa Simba na Yanga, hao wameachwa mbali sana. Kwa mchezaji mmoja mmoja
Ukiachana na Elisha, kuna jamaa pia yuko Kongo alikutengenezea ujumbe, anasema jamaa anasuka kikosi.
lazima afanye vile. Kwa sababu gani? Mimi nilienda Kongo pale 2012 kumfanyia interview Samatta. Hata mechi ya Yanga na nani sijui itakuwaje, kwa sababu kwa mfano hata Yanga wakiwaomba bwana, sisi tunataka tuwe wa kwanza kwenye grupu hivi hivi, ukweli ni kwamba wale jamaa mashabiki wao wanapushi sana, na sasa hivi Moise wanamuonea aibu tu, na Moise unajua lazima akiwa Lubumbashi lazima aje uwanjani, lakini kwa uzalishaji uliofanyiwa this season 4 games mfululizo, sio Champions League, shirikisho, Moise lazima ile timu iende, kwa sababu ndio timu yake na
Mm.
Okay.
wala sio timu ya faida, ni timu ya community, yani anarudisha kwa community. Hasa atamwambia bwana, unapotupeleka bwana, tumeshadhalilika vya kutosha.
Na ukiachana hiyo, unajua Edo TP katolewa kwenye klabu bingwa na Vipers. Unaelewa? Kwa hiyo umetolewa kwenye Champions League, unakuja kujiuliza kwenye shirikisho na bado kwenye shirikisho
Shirikisho.
Tena unashika mkia tena.
unapoteza makundi. Unajua hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo I think sio kushuka, hii ni downfall. Yaani kuna maana kuna kushuka alafu kuna kuporomoka. Yaani Mazembe kaporomoka hiki ni kiwango kikubwa sana cha at least last season unajua alivuka hata makundi ya shirikisho.
Hii imeporomoka.
Kwa sababu zamani Mazembe Champions League asipofika robo tu, yani ni failure kubwa sana.
Robo.
Sasa hivi huko shirikisho na kwenye grupu anashinda.
Sasa ametoka kwenye Champions League, hili ni anguko.
Umetoka Champions
Ameshuka shirikisho.
League yenyewe umetolewa na Vipers. Huyu Vipers ambaye kwenye group stage, kwenye group tu lenyewe sijui yuko kwenye nafasi ya ngapi, sio ya mwisho.
Na
Yes. Kwenye kundi lake ambalo yuko Simba, yuko Horoya, yuko Raja na anashindwa kufurukuta huko kwenye hilo group ambayo yuko, ndo kakutoa wewe. Haya, unakuja huko kwenye shirikisho kwenye group yako ambayo una expect kuna Yanga na hao wengine, bado wewe unaenda kumaliza katika nafasi ambayo sio sahihi kabisa.
Na hili anguko hili limetokana na changamoto ambazo amekutana nazo. Hapo tunapata funzo gani juu ya uwekezaji katika hizi klabu? Takiwa aheshimiwe sana.
Funzo ambalo tunapata ni kwamba mpira wetu wa Afrika ni one man show. Kwani Manji aliondoka Yanga ilikuwaje?
Usikute Moise naye analalamika sema tufuatilie wa Kongo.
Tena mpaka anaenda Lafudi
Ilikuwa ni anguko kubwa sana kwa wananchi.
Manji aliwekwa ndani kila kitu kile. Walikuwa na wachezaji upande wakina Kamusoko
Ile ilikuwa na
hapa pana mjadala
Ngoma, wapi wapi, wakaja wakina Mkomola.
hapa, Job kuna mjadala hapa.
Wakaja kina Mkomola.
Kaingia tu kwenye 18 zake mkae.
Wakaja wakina Mkomola. Mpira wetu wa Afrika nadhani nani wameundwa tofauti wale Al Ahly na Zamalek kiaina, mfumo wa uendeshaji na kila kitu.
Yeah.
Lakini sisi bwana, mtu mmoja akisema pap hapa tunajua tuna mabadiliko, lakini mtu mmoja akisema tu pap tunarudi kule kule. Kwa mfano mimi, unaona mabilioni yanaingia kwa Simba na Yanga, haya mabilioni nenda kaulize Yanga kukaa Avic au Simba kukaa wanakokaa kwa mwezi ni kiasi gani?
Mimi siku moja niliungana na kauli ya Mo.
Wewe kauli gani ulikutana nayo? Kauli ya nini?
Kwamba alama hasara.
Sasa sikae pembeni.
Wewe unapata mshahara umeendelea kubaki.
Wakati fulani ni mapenzi tu ndio yanamweka.
Hata wewe ndio yale alikuwa anazungumza kocha hapa. Huwezi kutumia hela kwa stari yako ulalamike bwana.
Nani? Nani kazungumza?
Mapenzi. Kweli mapenzi mimi nakwambia.
Ni mapenzi ya nini? Kama mapenzi nyamaza. Si mapenzi. Umefanya kitu kwa mapenzi yako unalalamika ili iwe nini?
Lakini moyo pia unawasilisha hisia zako.
Kwa hiyo mmehama huko mmekuja hadi kwa Mo.
Okay, sawa. Ambangile, unadhani
Ndio kwa nasema usikute labda naye Moizi analalamika kwa kina kufuatiliwa Kongo.
suluhisho la hizi changamoto pale ambapo bosi mkuu ama tajiri ama mwekezaji anapata changamoto, suluhisho kwa hizi klabu inapaswa nini wafanye zaidi? Wawe na source of income kubwa zaidi, kwa maana ya muscles ya umatemate, au kipi kinatakiwa kifanyike?
Unajua swali lako ni zuri, ila unajua tatizo kubwa tumetanua sana goli. Nilikuwa nimetoka kuzungumza kama umenielewa. Yanga na Simba zinaingiza hela nyingi sana. Wana mkataba binafsi na Azam, sijui nini, makampuni ya betting na kila kitu. Lakini wana spending kubwa sana ambayo inanitia wasiwasi kwamba kwa mfano suala la usajili, tunamtaka mchezaji wa kiwango cha juu au tena bila hata akawa free transfer, shilingi milioni, package yake milioni 200 inatoka wapi? Tufanye kwamba sasa matajiri hawapo, sitatoka kwenye mkataba ambao pesa ziko kwenye mkataba, lakini Yanga na Simba kwa mwezi kambi zao zinagharimu shilingi milioni 200 na kitu,
Unajua Edo,
Milioni
200 na kitu kambi zao.
nataka niongeze kitu.
kwa mwezi.
Nataka niongeze kitu.
Lakini vile vile nikwambie kitu kimoja, Simba ikienda Mwanza ikacheza mechi pale, ikaenda Kagera kucheza na Kagera Sugar, ikarudi Mwanza, ikarudi Yanga, inavuka milioni 100. Simba au Yanga, uendeshaji bado ni wa gharama sana.
Yeah, I can tell you, unajua.
Utasikia tu wamesema sijui milioni ngapi hapa, wakirudi wanafikia tena kwenye kambi zao, haviki pale milioni 200. Wana wafanyakazi, wana watu wengi to the extent hapo hapo kuna usajili, kuna salary ya wachezaji.
Na nyinyi mnaweza mkawa mnaona kwamba hela.
Maana sio shangilia tu, kipa kimeshuka, hebu mfalme akashuka, sijui nini.
Nikwambie kitu.
Bado hizo ndio timu tajiri katika ukanda huu kwa maana ya mikataba tu, lakini bado wanahitaji nani?
Nikwambie.